Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa viongozi wote mliopo meza kuu, waheshimiwa sana sana wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM mkoa, wa UWT mkoa. Majina yangu naitwa Mary Francis Masanja, nimegombea nafasi ya ubunge wa viti maalum mkoa wa Mwanza nikitetea kwa awamu ya pili. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nini nimeamua kutia nia tena? Mkoa wa Mwanza hususan wanawake unahitaji mwanamke shupavu, mashine ya kutwanga na kukoboa kama mimi niliyesimama hapa mbele yenu. Ni mkoa wa pili,
Jamani, jamani, hatutaki makofi, hatutaki vigelegele. Tutulie, tutulie, tutulie.
Ni mkoa wa pili kitaifa kwa kuwa na idadi kubwa ya wananchi. Mwanamke niliyesimama mbele yenu ninatosha na chenji inabaki. Mheshimiwa Mwenyekiti, niko mbele yako sasa kuomba kura kwa wajumbe wa mkutano mkuu wa UWT mkoa, kwa sababu nina uwezo, nguvu ninazo, lakini pia nia ninayo ya kuendelea kuwatumikia wakina mama wa mkoa wa Mwanza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi nilizozifanya kwa muda wa miaka 5 inayomalizikia, wakina mama hawa ni mashahidi tosha ya kwamba nimefanya kazi nao vizuri sana sana sana, na ninaona ninatosha kuendelea kutetea nafasi hii kwa sababu mkoa wa Mwanza unahitaji watu kama Mary Francis Masanja. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, niko tayari sasa kuomba kura kwa wajumbe wa mkutano mkuu wa UWT mkoa ili tuisaidie jumuiya ya UWT mkoa, lakini tukisaidie chama chetu cha mkoa wa Mwanza na taifa kwa ujumla. Lakini kikubwa zaidi, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaenda kutafuta kura za Mheshimiwa Rais, waheshimiwa wabunge na waheshimiwa madiwani. Heka heka za UWT nazifahamu, Mheshimiwa Mwenyekiti, najiona natosha.
Bado dakika moja, dakika moja.
Hivyo ndugu zangu, ninaomba kura yenu ya ndio. Naomba kura yenu ya ndio. Kwa kina mama, naomba kura yenu ya ndio. Naomba kura zote zikajae katika karatasi ya jina lililoandikwa Mary Francis Masanja. Asanteni sana.
Swali la kwanza.
Ya kura ni namba 3. Ukiona karatasi nenda moja kwa moja kwenye namba 3. Wewe katiki pale ndo utamkuta Mary Francis Masanja. Asanteni sana wajumbe wa mkutano mkuu wa UWT mkoa.
Asante, asante sana.
Aliyeongoza na mtangaza kura, aliongoza kura ya maoni hii, dada yetu Mary Francis Masanja, kura 1040. Ndugu zangu wajumbe wa mkutano mkuu wa UWT wa mkoa, hizi ni kura za maoni kwa jinsi ilivyo kwenye chama chetu saa hizi tunarudi kwenye vikao sasa na mchakato wa uteuzi. Niwaombe tu tuendelee kuwa wavumilivu na hatimaye mtawapata walioongoza na watateuliwa na vikao vya juu ambaye ni kamati kuu na halmashauri kuu ya taifa. Baada ya hapo, niombe tu dada zetu hawa kwa dakika moja moja waje watoe shukrani zao kwa wapiga kura wao, alafu tuendelee.
Ndugu msimamizi wa uchaguzi, Awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kutufanikisha shughuli hii ya leo na hatimaye tumeweza kupata washindi. Ndugu zangu, nichukue nafasi hii kuwashukuruni sana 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 kwa kura zenu za ndio. Wakina mama wa mkoa wa Mwanza mmenipa heshima kubwa sana, na heshima hii muda ukifika na uteuzi ukikamilika na jina langu likaendelea kuwepo, naomba niwaahidi kwamba nitakuwa mtumishi mwema na nitaendelea kushirikiana na ninyi kuhakikisha tunaijenga jumuiya ya UWT mkoa wa Mwanza, na kikubwa tuendelee kuunga mkono juhudi za serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha tunaleta maendeleo katika mkoa wetu. Mimi niwashukuruni sana, sina cha kuwalipa, lakini nitawalipa matendo mema, na ninyi mnanifahamu. Tutaendelea kufanya kazi. Baada ya kusema hayo, nikishukuru chama changu, hususani mwenyekiti na katibu wa CCM mkoa wa Mwanza, lakini kipekee kabisa ni ushukuru uongozi wa UWT mkoa wa Mwanza ukiongozwa na mwenyekiti wetu Adela Mayengela, lakini pia tuna katibu shupavu ambaye ameweza kutufanikishia mkutano huu. Tunakupongeza sana sana bosi wetu, kazi unaiweza, na ndio maana wanasema kazi ngumu mpe Mnyamwezi. Nyie mambo mmeyaona. Kwa hiyo sisi tutaendelea kushirikiana na wewe kuhakikisha kwamba jumuiya ya UWT mkoa wa Mwanza tunaipeleka mahali fulani. Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuruni sana na niwatakie usiku mwema. Tuendelee kuchapa kazi na kazi iendelee.
Hii ni Tanzania Habari.